Karibu tuangazie sasa yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika magazeti ya leo hapa nchini. Mkononi mwangu nina gazeti la Uhuru, Mtanzania, Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Mtanzania. Kumradhi nimelirudia hilo. Lakini pia ninalo gazeti la Habari Leo, nina magazeti pia ya michezo hapa. Ninalo Mwanasport, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Haya, tukianza na kuangazia gazeti la Uhuru, lenyewe linatuambia kwamba ni mafuriko fomu ubunge uwakilishi. Ni mwisho wa kurejesha fomu za ubunge, uwakilishi na udiwani kwa Chama cha Mapinduzi. Usafiri wa treni Dar Pwani wa iva. Wadhamini wa Lissu wabanwa mahakamani. Dr. Mwinyi agusia uchumi pamoja na muungano. Katika upande wake wa michezo, gazeti la Uhuru linaandika Yanga hasira zote Singida United, Morrison kuadhibiwa, Luis Miquissone afunguka. Huyu ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba. Katika ukurasa wake wa mbele gazeti la Uhuru hivi ndivyo linavyoonekana, na upande wake wa nyuma gazeti la Uhuru hivi ndivyo linavyoonekana. Nikiachana na gazeti la Uhuru na kwenda kulitazama gazeti la Mtanzania, lenyewe linasema moto wa waka majimboni, vigogo CCM wapigana vikumbo, Dr. Kimei aomba kumkabili Mbatia Vunjo, Tarimba, Askofu Gwajima, Dr. Filikunjombe na wajitosa. Dr. Mwinyi, kugombea kwangu urais kusihusishwe na nafasi ya baba yangu. Maalim Seif awajaza ujasiri wanachama wao. Katika upande wa michezo, gazeti Mtanzania linasema Yanga kupoza jeraha kwa Singida, ni swali hilo. Wakati huo huo, Conte yupo tayari kuondoka Inter Milan. Huyo ni kocha wa timu ya Inter Milan ya kule nchini Italia. Upande wake wa mbele gazeti la Mtanzania linaonekana hivi, na katika upande wake wa nyuma hivi ndivyo linavyoonyesha kikosi hicho cha Yanga na habari nyingine kemkem. Nikiliweka kando gazeti la Mtanzania sasa na kutazamia gazeti la Mwananchi. Ni mafuriko ubunge CCM, ni baada ya pazia la kuchukua fomu kufunguliwa nchi nzima. Wanachama 89 wajitokeza Kibamba, wengine 64 jimbo la ubunge. Wanawake vigogo wa CHADEMA wapeta. Taasisi ya Aga Khan yafungua kituo cha 23 Kibaha, ni gazeti la Mwananchi hilo linaandika hivyo. Lakini wakati huo huo likiwa lina picha la mwanamke wa kwanza kujitokeza kuwania nafasi ya urais mwaka huu hapa nchini, ni kutoka katika chama cha ADC. Upande wake wa michezo gazeti la Mwananchi linasema Eymael, kocha wa Yanga, anasema hivi, sasa nasuka upya kikosi Yanga. Serikali fainali FA mashabiki watapungua. Jeshi Stars yaisafishia njia JKT Mbweni. Hiyo ni katika michuano ya netiboli. Na upande wake wa mbele gazeti la Mwananchi hivi ndivyo ambavyo linavyoonekana siku ya leo. Na katika upande wake wa nyuma habari za michezo, anaonekana hapo kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael akisema kwamba sasa anasuka kikosi upya kabisa. Gazeti la Majira lenyewe lina habari kuu ikisema kwamba vita ya majimbo CCM yaanza kwa kishindo kikubwa. Wakongwe wa siasa waibuka upya majimboni, Mara wajitosa makada 203. Kawe wagombea ni 80 wamemvaa Halima Mdee, mbunge wa sasa wa jimbo hilo la Kawe. Lakini pia Lema asema anaweza kuwabwaga wote waliojitokeza kugombea kule Arusha mjini. Katika upande wake wa michezo gazeti hili linaandika Yanga waapa kumaliza machungu kwa Singida United. Azam nao waipiga mkwara mzito Mtibwa Sugar. Lipuli Ruvu Shooting Police Tanzania watakata VPL. Katika upande wake wa mbele gazeti hilo la Majira hivi ndivyo linavyoonekana. Makada hao mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi ambao wamechukua kura au wamechukua fomu kuomba kuwania kuteuliwa na chama hicho kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani baadaye mwaka huu. Lakini upande wake wa michezo gazeti la Majira hivi ndivyo linavyoonekana, wakionekana wachezaji wa kikosi cha Yanga kwenye mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya pambano lao dhidi ya Singida United litakalopigwa baadaye hii leo. Gazeti letu la Nipashe linasema ni mafuriko ubunge CCM, idadi ya waliochukua fomu usipime, wasomi, madaktari, mawaziri, wasanii wajitosa, wanahabari 10 wapanda ulingoni, Lema asema.
Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa saba na wa 19 wa gazeti la Nipashe. Wadhamini wa Lissu waweke wapingamizi. Ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe ndio na taarifa hiyo kwa kina zaidi. Lakini pia kunaonekana sura mpya hapa za wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM waliochukua fomu kuomba uteuzi wa chama chao kwa ajili ya kugombea ubunge baadaye mwaka huu. Katika upande wa michezo, Nipashe linaandika Simba yataja wa kusajiliwa, wamo wa kimataifa wawili, striker na beki, huku pia ikimulika wengine kutoka. Taarifa kwa kina zaidi gazeti la Nipashe limeandika siri Yanga Azamu kuitaka nafasi ya pili, Sosha bado ana imani kufuzu michuano ya Champions League kule UEFA. Upande wa mbele wa gazeti la Nipashe uko hivi. Chini hapa utaona hizo zinazotajwa kama ni sura mpya mwaka huu ambazo zimejitokeza kuchukua fomu za kuomba uteuzi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kushindania ubunge baadaye mwaka huu. Lakini katika upande wa michezo tunaona hapo kikosi hicho cha Manchester United siku kilipopambana na Southampton katika mtanange ambao ulimalizika kwa suluhu ya mabao 2-2. Kocha wao anasema bado ana uhakika kwamba watafuzu michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Gazeti la Mtanzania, moto wa waka majimboni, vigogo CCM wapigana vikumbo, Dr. Kimei aomba kumkabili Mbatia. Kumradhi, gazeti hili nimelirudia. Tuelekee moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo. Ni mafuriko ubunge, wateule wa Rais Magufuli wakoleza moto. Dr. Mwinyi asema nimezaliwa Unguja na stahili urais. Tabora Katavi kuungwa gridi ya taifa ya umeme. Mtoto wa miaka 6 abakwa hadi kufa. Taarifa kwa kina zaidi iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Lakini tukiangazia upande wa michezo, gazeti hili linaandika COSOTA ya hamia rasmi Wizara ya Habari. Nyambui atangaza kugombea tena riadha Tanzania. Yanga Azam FC vitani. Namungo yautaka ubingwa wa FA, kombe la shirikisho la Azam Sports. Boko mchezaji bora wa mwezi Juni 2020 katika ligi kuu ya Tanzania VPL. Kurasa wa mbele ni kama unavyouona hapo wa gazeti la Habari Leo. Bunge la Tanzania hilo likionekana tupu kabisa sasa, viti vyake vikiwa vinawaniwa na wabunge ambao wanatarajia kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa baadaye mwaka huu. Lakini ukurasa wake wa michezo hivi ndivyo ambavyo linavyoonekana. Shomari Kapombe anaonekana hapo akifanya control ya mpira, lakini likiandika kwamba John Raphael Boko ndiye ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Juni katika ligi kuu ya VPL. Na sasa moja kwa moja kabisa tunaangazia taarifa za kimichezo kutoka katika magazeti ya michezo, na nikianza naanza nalo Mwanasport. Kisa Simba, Luke atoa kauli dili la Morrison. Namungo FC wanashusha mziki mnene. Simba waanza na yule kocha Mkongo, wavamia klabu za ligi kuu bara kuchomoa mastaa. Lakini waamuzi Simba Yanga wakiri tulishangilia. Walishangilia nini? Wao wamesema hivyo. Taarifa kwa kina zaidi utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Katika upande wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti wanaandika naondoka. Jurgen Klopp awastua mashabiki Liverpool, wamekosa raha baada ya kufanikiwa kuisaidia Liverpool kutoa ubingwa wa EPL katika kipindi cha miaka 30. Jurgen Klopp anasema sasa yeye ana sepa zake. Real Madrid ilivyojipanga kumnasa Kylian Mbappe kutoka klabu ya PSG. Hayo yapo kwa kina katika gazeti la Mwanaspoti na hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Kocha wa Yanga pamoja naye mshambuliaji Bernard Morrison, lakini chini akionekana kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Congo DRC ambaye pia aliwahi kuifunga klabu ya Simba wakati ilipopambana na timu yake katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Inasemekana kwamba Simba wanamtaka, lakini taarifa kwa kina ziko ndani ya Mwanasport. Nikiliangalizia sasa gazeti la Championi lenyewe linaandika dakika 90 tu, huyu Luis kashindikana. Ni rekodi kali za Luis katika klabu ya Simba. Yanga hawataki kumsikia. Kata kata ya pita Yanga. Mastaa kibao chali wapya hawa hapa. Jangwani sasa kumenoga. Farid Musa huyo Yanga. Linaandika hiyo gazeti la Championi. Yanga yashtukia ishu ya Morrison. Atoweka kambini, atoweka kambini tena jamani.
Haya, kutoka ukurasa huo tukitazama ukurasa mwingine wa nyuma kabisa, huku gazeti la Champion linaandika United ya kwama, Fegi akiwa ndani, Real kutwaa La Liga nyumbani kesho siku ya Alhamis, inatarajiwa kucheza mchezo wake hapo, na iwapo itaibuka na ushindi basi itatawazwa kuwa mabingwa wa ligi bora zaidi duniani, ligi ya La Liga Santander ambayo inaruka live kabisa kupitia Azam Sports HD. Sane aanza mazoezi Bayern Munich. Utakumbuka kwamba huyu ni mchezaji wa klabu ya Manchester City ambaye anahusishwa sana na usajili wa kuelekea kule nchini Ujerumani kujiunga na miamba ya huko ya Bayern Munich. Gazeti hili linatazamika kama hivi, gazeti la Championi. Luis Miquissone huyu hapa wa klabu ya Simba, lakini pia unaona wachezaji kadhaa wa Yanga katika taarifa ambazo zinaonekana zitawasumbua kidogo mashabiki wa timu hizi mbili. Lakini ukurasa wa nyuma ni huu hapa, Sir Alex Ferguson ambaye kwa mara ya kwanza juzi alienda kuishuhudia klabu ya Manchester United tangu ligi kuu ya EPL iliposimamishwa kutokana na maambukizo yale ya ugonjwa wa COVID-19. Yeye alihudhuria mtanange huo juzi na klabu yake ikaishia kupata suluhu ya mabao 2-2 nyumbani dhidi ya Southampton. Nikitazamia sasa gazeti la Dimba lenyewe linaandika Yanga yamshushia rungu Morrison. GSM yajibu mapigo Simba. Simba kutinga uzi mpya fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Namungo yaanza usajili fasta. Simba yasajili majembe manne tu yamalizana nao kwa asilimia 90. Mwamnyeto arudisha nguvu Msimbazi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba unaandika Hazard ampasua kichwa Zinedine Zidane, kocha mkuu huyu wa klabu ya Real Madrid. Lakini wakati huo huo ishu ya Bruno Fernandes, kiungo wa Manchester United, iko hivi. Kumbe Solskjaer alimvutia waya Cristiano Ronaldo ili apate uhakika kwamba Bruno Fernandes anakwenda kutua katika klabu ya Manchester United pale jijini Manchester, Old Trafford. Itakumbukwa kwamba Cristiano Ronaldo ni mshambuliaji wa zamani wa Manchester United ambaye alisaidia timu hiyo kupata makombe kadhaa ikiwemo Champions League mwaka 2008 wakiifunga timu ya Chelsea kwa mikwaju ya penati. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba unaonekana hivi, Bernard Morrison akionekana hapa, lakini kocha wa Simba pia akionekana pale chini. Na ukurasa wa nyuma anaonekana pale Bruno Fernandes, picha ndogo ni Cristiano Ronaldo, picha kubwa kushoto hapa anaonekana Eden Hazard na picha ndogo ni Zinedine Zidane. Hivyo ndivyo ambavyo magazeti ya leo yalivyoandika katika kurasa zake za mbele na za nyuma. Kwa hivi sasa mimi ninakwenda mapumzikoni. Nitarejea tena baadaye kwa ajili ya kukuletea taarifa kutoka mitandaoni. Na mkaribisha Jamali Hashim kwa ajili ya kukuletea mada ya siku ya leo. Jina langu ni Moses Mohamed.